Nyingine tena ya Oktoba 9, 2021, na hii ni Vijana Power TV ambayo inakuletea harakati za hapa na pale za kitaa. Usisahau uko na mimi Asha aka Mnyamwezi OG, na hii ni harakati za kitaa. Usisahau kusubscribe, kushare na comment katika channel yetu ya Vijana Power TV, utakuwa umetisha. Naongea na wajasiriamali ili kujua jinsi gani unaweza kujipatia riziki za hapa na pale ili mradi mkono uende kinywani. Twenzetu. Kama nilivyokuambia, mtu wangu wa nguvu ambaye unafuatilia Vijana Power TV, leo nipo kitaa fulani hivi kinaitwa Machimbo. Niko naongea na mjasiriamali fulani hivi ambaye anajitahidi vizuri sana ili mradi mkono wake uende kinywani. Atajitambulisha anaitwa nani? And then tutaendelea. Unaitwa nani?
Kwa jina maarufu naitwa Dickson Paulo, jina la biashara Bepari la Kihaya.
Bepali la Kihaya. Umeitisha sana. Hii biashara yako ulianzia wapi na ulianza mwaka gani?
Sasa biashara yangu ina story ndefu sana.
Ongeza sauti kidogo mtazamaji apate kukusikia.
Haya poa. Biashara hii ina story ndefu sana. Nilianza kwa kuajiriwa mwaka 2008, 2009, 2010, 2011, 12 nilikuwa nafanya kazi za watu. 2014 ndo niliamua kujipambanua mwenyewe, kuanza kujiajiri mimi kama mimi.
Kwa hiyo hii hapa ulikuwa unafanya kazi kwanza kwa mtu, baadaye ukaweza kumeki pesa zako ili mradi uweze kufungua biashara yako mwenyewe.
Ndio.
Umeoa?
Nimeoa.
Watoto?
Tayari nao.
Hongera sana. Nani alokushauri ufungue hii biashara au wewe mwenyewe tu kakaa ukawaza?
Bahati nzuri bosi wangu ambaye alikuwa ameniajiri ndio biashara ambayo alikuwa amenifungulia.
Oh, ulivyosema ajira mimi nikajua labda kwenye kiwanda au labda sehemu fulani, kumbe ulikuwa unafanya biashara hii kwa una ujuzi wa kutosha.
Ujuzi wa kutosha.
Okay. Nini malengo yako katika hii biashara? Kwa sababu unaona umejitahidi.
Malengo ni makubwa sana. Na namshukuru Mungu mengi nimeshayafanikisha na bado naendelea kupambana.
Kama yapi jamaa yangu?
Ni mengi.
Utaki kusema? Usiogope, hawakulogi. Ongea tu.
Niloje? Cha kwanza nilikuwa nawaza tu kuoa. Namshukuru Mungu nikaoa. Pili, kupata familia, kuwasomesha watoto wangu, kununua kiwanja, kujenga. Namshukuru Mungu vyote nimevifanikisha.
Unaona vipi mtazamaji wa Vijana Power TV? Unaweza ukajiajiri mwenyewe na ukaweza kufanya vitu mbalimbali ili usongeshe gurudumu la hapa na pale la familia. Jamaa huyu anafanya biashara hii, lakini ameoa, pia anamsomesha mtoto, pia analipa kodi ambayo inamsaidia mpaka anaweza kuishi na familia yake. Changamoto gani ambayo unaipitia katika biashara yako?
Changamoto ni kubwa sana. Changamoto ni kubwa. Kuna wateja wa babe mitaa yetu hii ya Kitunda Machimbo, kuna Wakuria wabishi. Shakula wanakuja na mapanga yao, wanakutisha, wataki kulipa, ndio hivyo. Tunapambana nao hivyo hivyo. Polisi ni kama nyumbani.
Unawaambia nini serikali au rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awasaidie vipi nyie wafanyabiashara kama nyie wajasiriamali wadogo wadogo?
Kitu ambacho naweza, cha kwanza namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona yuko vizuri kutusaidia vijana. Labda cha umuhimu ni kuona jinsi gani wanaweza kuturahisishia mikopo.
Neno la mwisho kwa kijana au baba au mtu yeyote ambaye yuko nyumbani anategemea tu kuajiliwa na sio kujiajiri mwenyewe ili aweze kupata kipato cha hapa na pale.
Mimi kitu ambacho naweza nikawashauri vijana wenzangu au wazee, nahisi kujiajiri ndo kila kitu. Ajira ni nzuri. Unapojiajiri nahisi ukiwa na malengo kila kitu chako kinaweza kukatimia. Maana ukitegemea mshahara wa serikali au sijui 600,000 400,000, naona upambane mwenyewe tu ili maisha yaweze kusonga mbele.
Asante sana.
Umetisha. Hii ni Vijana Power TV. Ajira sasa hivi ni ngumu sana. Tunafahamu kuna watu wengi sana Tanzania wanahangaika na kuajiliwa. Unaweza kujiajiri mwenyewe na kufanikisha malengo yako mbalimbali. Usisahau, hii ni Vijana Power TV. Usisahau kusubscribe, kushare na comment ili upate update zetu mbalimbali. Kwa majina naitwa Asha aka Mnyamwezi OG. Bye bye.